It's a beautiful day, ladies and gents, brothers and sisters. Special thanks kwa kuzidi kutune in Pazia TV, lakini special thanks kwa kuzidi kutufuatilia Pazia TV kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kupitia YouTube channel yetu ya Pazia TV. Leo pia tuko na ugeni wa minister mwingine ambaye yeye pia ameachia project yake mpya kabisa, na utaenda kuijua ni project gani, lakini msanii ambaye niko naye siku hii ya leo, ladies and gents, none other than Kelvin Weber. Tunafahamu alikuwa kwenye game, akatoa baadhi, alishinda Gospel Star Search. Baada ya kutoa Gospel Star Search akatoa wimbo wake, na baada ya kutoa wimbo wake bana, kuna sintofahamu ilitokea ambayo ikafanya wimbo wake mpaka sasa hivi haujulikani ulipo.
Ya kushinda Gospel Star Search. So nilifanya project nyingi, kama wimbo mmoja ulikuwa Nitumie Mimi na Nyumba Yangu. Ni wimbo ambao ulienda sana na mpaka sasa ninasumbuliwa sana na watu kuhusu huo wimbo kwa sababu sijui ni kitu gani kilitokea, huo wimbo haupo YouTube. I don't know wali hack.
Hivi vyote tutaenda kuvijua ndani ya interview na Kelvin Weber. Mimi naitwa MC Peter Sawe. Instagram, Facebook, Twitter, hilo ndio jina langu unaweza kunipata. Na nyuma ya kamera yuko Msomali Kid, na hii ni Pazia TV. Karibu sana. Mambo vipi? Ni aje? Uko fresh? Shukrani za dhati kabisa kuzidi kuchill na Pazia TV kama the best place ya kwako wewe kujipatia updates tofauti tofauti ambazo zinahusu gospel. Lakini pia kama hujazidi kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, basi take your time, this is the right time. Tunapatikana kule Instagram, Facebook, tunapatikana pia YouTube kwa jina hilo hilo la Pazia. Na mimi naitwa Peter Sawe, na leo nimekutana na mwimbaji mwingine mzuri kabisa wa gospel, anaitwa Kelvin Weber, ambaye kilichotufanyisha tena tukutane leo ni pamoja na project yake mpya ambayo ameachia, ataenda kuongelea yeye mwenyewe. Plus the big thing, kuna issue ambazo zinaitwa recording label. Recording label tumezoea kuona kwa wenzetu huko, lakini huku yeye bana Mr. Kelvin Weber ana record label yake ambayo inasimamia kazi zake za kimuziki na kila kitu. Mr. Kelvin, hongera sana kwa huduma.
Yes. Asante sana brother.
Huduma ya gospel naona sasa hivi vijana ni wengi na watu wanafanya vizuri, nikupe pia hongera kwa kufanya vizuri zaidi.
Nashukuru sana sana sana.
Yeah, the big thing ni kwamba nilimeambiwa na nimeona kwenye baadhi ya interviews ni kwamba Kelvin Weber sasa hivi ana recording label yake.
Yes, ni kweli.
Inaitwaje?
Pioneer House of Music.
Pioneer House of Music.
Yes.
Mwanzilishi ni nani?
And Prophet David Richard.
Okay.
Yeah.
Ah, nikajua mwanzilishi sasa ni wewe mwenyewe.
Pioneer House of Music ni management yangu ambao ndo wanaosimamia kazi zangu. Yeah, ambayo iko chini ya uongozi wa David Richard.
Okay.
Yes.
Huyu David Richard na yeye ni mtumishi ama ni
Yeah, of course ni mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet David Richard.
ni prophet?
Yes, ndo kiongozi wa huduma ya Angels of God Ministry.
Okay.
Yeah.
Yeah, hongera sana na tumeona leo umeachia project yako mpya. Kwa faida ya wapenzi wasikilizaji ambao hawaifahamu, unaweza ukataja jina lake na watu wanaweza kuipataje kwenye mitandao ya kijamii, then tuanze kuiongelea.
Okay. Namshukuru Mungu nimeachia wimbo mwingine wiki mbili zilizopita niliachia wimbo unaitwa Mwanakondoo.
Yeah.
Na namshukuru Mungu tena nimekuja na wimbo mwingine unaitwa Spirit. Unaitwa Spirit ambao unapatikana kwenye account ya Pioneer House of Music. Wakiandika tu Pioneer House of Music wanakutana na nyimbo zote hapo ndani. Yeah, ambao ndo huu pia upo.
Message ya wimbo hasa hasa wimbo unahusu nini?
Okay, huu wimbo ni wimbo ambao kwanza nafikiri nilikuwa naimba, nilikuwa ni maombi yangu kwa Mungu. Kuambia mimi nataka ni watu wasifikiri kwamba kwa sababu nimeitwa Spirit kwamba mwanzo mwisho ni Kiingereza.
Okay. Kuna lugha mgongano huko au umeimba Kiswahili peke yake?
Nimeimba Kiswahili na Kiingereza.
Okay.
Yeah, so wimbo unasema nataka niwe kama wewe. Ilikuwa ni kiu yangu na tamanio langu kwamba nifanane na Mungu. Nataka, yani kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kuviacha, alafu nilikuwa na siwezi kuviacha. Kwa hiyo nikamwambia sasa Mungu, mimi nakuja jinsi ni hivi ndivyo nilivyo. Naomba unisaidie niwe kama wewe, niongee kama wewe, nitembee kama wewe, kila kitu niwe kama wewe. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa sana ambacho kinisukuma kwamba kwa sababu niliona maisha yangu mimi yamebadilika, nikaona sasa ni muda sasa, wacha niwapelekee na watu wimbo huu ukawe baraka kwenye maisha ya mtu mmoja. Inawezekana kuna mtu ambaye amekaa ananitazama sasa hii ambaye anasema sasa nimefanya kila kitu, Ninatamani sasa kubadilika, kuacha. Huu wimbo ni wimbo wake.
Okay, na the story mwanzo mwisho wa wimbo inakuhusu wewe.
Niseme inanihusu mimi na wote wanaonitazama.
Lakini pia umeweka, ulikuwa unaandika unajifikiria na wewe pia.
Yeah, kabisa. Nilikuwa najifikiria kwamba Mungu, mimi nataka kuwa kama wewe. Yaani Biblia inaongelea kuhusu tunda la Roho. Kwa hiyo nilikuwa natamani lile tunda la Roho liumbike ndani yangu. Ndio maana wimbo unaitwa Spirit. Nilikuwa natamani tunda la Roho liumbike na niwe na upendo kama yeye. Unajua kupenda sio kitu rahisi. Kupenda ni kitu kigumu.
Wanasema upendo na vingi sana, lazima uvumilie baadhi ya vitu kwenye upendo.
Unajua ni rahisi kusema na kupenda, ila kupractice upendo wenyewe sio kitu rahisi. Kwa hiyo kwenye huo wimbo nilikuwa namuomba Mungu aumbe tunda lake la Roho ndani yangu.
Okay, na imefanikiwa sasa tunaona na tunafahamu baadhi ya watu tunaonaga wakishatoa nyimbo kuna mapokeo kutoka kwa wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji. Mapokeo sasa kwako wewe kwa huu wimbo ambao umeutoa yakoje mpaka sasa kwa haya masaa machache? Ushaanza kupokea shuhuda zozote, mtumishi wa Mungu, nyimbo hii imenibariki sana na nini?
Shuhuda ni nyingi. Tokea tulivyotoka tu ile mapema siku ya leo, nimepigiwa simu na watu wengi wenye kunitumia message, Instagram, ambao wana namba zangu wamenipigia simu. Ambia hivi, kwa nini umeamua kutuliza? Ambia no, sio mimi, sio mimi. Ninachojua ni kwamba Mungu ameamua kuwagusa watu kupitia wimbo, na watu wengi wametoa shuhuda wakihudumiwa na huu wimbo. Yeah, so shuhuda ni nyingi.
Na umesema humu ndani umeimba Kiingereza pamoja na Kiswahili. Kwa huone kwamba hiyo ni hatari kidogo kwa Mtanzania wa kawaida, labda mfano mimi ambaye kidogo elimu yangu iko chini, sifahamu hivyo Kiingereza, ila kupitia ule wimbo natamani nihudumiwe.
Unajua Biblia inasema kila sauti au kila sauti ina maana mbele zake. Umeelewa? Mungu au mtu anapoamua kumwabudu Mungu, sawa? Mungu hasikii wimbo au Mungu hasikii maneno ya wimbo. Mungu anasikia mkao wa moyo. So wimbo unamsaidia mtu kukalisha moyo wake katika mkao ambao Mungu ataweza. Kwa hiyo Mungu akitazama, huyu anaongea nini? Akiingia ndani ya moyo wake sasa, akiuchunguza moyo wake, ndo anaona kile kitu yule mtu anachokiachilia. Ndio maana Mungu anapojibu maombi, Mungu ajibu maombi kwa sababu nimeomba Mungu naomba mkate, ila Mungu anaangalia ndani ya moyo. Ndio maana Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwe. Kwa maana Mungu anaangalia ndani. So tusijilimiti kwa sababu sihudumii wa Tanzania tu, nahudumia ulimwengu mzima. So kwa Watanzania wataelewa nimeimba Kiswahili, lakini kwa wale wasioelewa Kiswahili nimeimba Kiingereza wataelewa pia. Yeah.
Okay, na nimeangalia kurasa zako mbalimbali za kijamii. It seems kwamba project zako zimeanza mwaka mmoja uliopita bila shaka. That means ndo mwaka ambao ulianza mziki wa gospel.
Hapana, ila kwa mimi watu wananijua kwamba nimeanza muda mrefu, ila kwa mimi niseme huu ni mwaka yani huu ninaoingia 2023 ni mwaka wangu wa pili kwenye kazi.
Okay, zamani ulikuwa unafanya kama backup au kama mwimbaji tu wa kanisani wa kawaida, au hukuamua sasa kuingia studio kurekodi ngoma zako?
Majira yalikuwa bado kwa sababu nimerekodi project nyingi baada tu ya kushinda Gospel Star Search.
Aha, okay. It's a new thing.
Baada ya kushinda Gospel Star Search, so nilifanya project nyingi kama wimbo mmoja ulikuwa Nitumie Mimi na Nyumba Yangu. Ni wimbo ambao ulienda sana na mpaka sasa ninasumbuliwa sana na watu kuhusu huo wimbo kwa sababu sijui ni kitu gani kilitokea, huo wimbo haupo YouTube. I don't know wali hack. Kwa ninasumbuliwa sana na watu kuhusu huo wimbo.
Na backup yake hukuwa nayo.
Sikuwa nayo. Kwa sasa right now sasa hivi nimeanza kufikiria kwamba of course tayari nimeshaufanya studio.
Ah, okay, kwa hiyo bado kuutoa tena.
Bado tu kurelease, ambayo nataka nifanye video yake afu ndo niwachie.
Bila shaka Gospel Star Search ulikuwa mshindi wa Gospel Star Search mwaka gani?
Ilikuwa 2016, 2017.
17.
Yeah.
Na kipindi kile ni zawadi ilikuwa ni nini?
Zawadi zilikuwa nyingi.
Mshindi wa kwanza, ulikuwa mshindi wa kwanza, right?
Nilikuwa mshindi wa kwanza.
Walipatiwa nini na nini na nini?
Kama zawadi. Sababu unajua ukienda kwenye mashindano lazima inatangazwa ama inaeleweka kwamba labda mshindi wa kwanza atajipatia gari mpya aina ya Crown Plate E kabisa.
Okay, kulikuwa na pesa na
Shilingi ngapi?
hiyo watu ya kampuni.
Okay. Sawa.
Kulikuwa na pesa lakini kulikuwa na nikafanyika kuwa balozi wa Pepsi, wa kampuni ya Pepsi.
Okay.
Nikawa balozi wa kampuni ya Pepsi lakini kulikuwa na mafanikio mengine mengi. Yes.
Okay, na kiasi cha pesa, balozi wa Pepsi. Pepsi ni kampuni kubwa. Nataka kufahamu kwamba vijana wengi kwenye haya mashindano, wengi sana wazuri wanaibuka na vipaji vizuri kabisa. Timu ya judges inafanya kazi yake vizuri kabisa, inaibua vipaji vipya, tunawafahamu kwenye TV siku wanatangazwa. Kwa wale ambao tunafuatilia mashindano tunawafahamu, tunawaona, ila ghafla tu hivi vipaji vikifika mtaani vingi sana huwa vinapotea, vingi mno, na wengine hata tuwasikii tena, wengine wanatoa ngoma zao mbili tatu, akiona mambo hayaendi anaachana nazo. Unahisi nini hasa tatizo?
Huu ni mtazamo wangu, mimi kwamba inawezekana maandalizi wajua unapoenda kushiriki shindano lolote, unaweza ukaenda ukashiriki shindano na ukashinda, lakini ukawa muda wako wa nyota yako kuonekana ulikuwa bado. Umeona?
Swala la kiimani zaidi sasa.
Muda wako wa wewe kuanza kuexcel ulikuwa bado. Kunajikuta umeshinda sawa, umerudi mtaani, utakaa sasa kwa sababu muda wako bado. Unaweza ukatoa mpaka wimbo usiende. Kwa nini? Kwa sababu majira ya Mungu kwamba huu ndo muda wako, achia, ulikuwa bado. Kwa ndicho kilichotokea kwangu. Kwa nilishinda Gospel Star Search, nikatoa, nimefanya kazi nyingi, lakini zilikuwa zinaishia, haziendi popote. Kwa nini? Majira yalikuwa bado.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana moja, inawezekana majira, lakini mbili, nafikiri labda wanakuwa na expectation ambayo wakija kurudi mtaani, ile expectation, yale matarajio, wanakuja kukutana, wakirudi mtaani wanakutana maisha mengine tofauti na kile walitarajia. Walitarajia kupokelewa sana, afu waliporudi mtaani wakajikuta wanaishi maisha yale yale waliokuwa wanaishi mwanzo. Lakini pia inawezekana motive behind ilikuwa nini, kwa sababu gospel ni tofauti na secular music. Gospel inategemea motive yako ndani ilikuwa ni nini wakati unaanza kufanya project zako.
Dhamira yako sasa unamaanisha. Okay.
Dhamira yako ilikuwa ni nini ndani? Kama dhamira yako ilikuwa haimlengi sana Mungu, huwezi. Kwa mwisho wa siku utaishia njiani kwa sababu hakutokuwa na mkono wa Mungu.
Okay. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo that means kwamba hizi fedha wanazopewa nini, sometimes inabidi pia wajengewe imani kiroho pia.
Yes. Wajengewe imani, lakini pia wengi wafundishwe elimu ya kuwekeza na kutokata tamaa. Yes.
Unahisi vijana wengi stress za kutokufanikiwa kwa haraka pengine zinaweza zikawafanya watulie kwenye game.
Sana. Kwa sababu kitu kikubwa sana kinachotuangusha wengi, waimbaji wengi wako kwenye msongamano wa mawazo wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu na mwisho wa siku tunaanza kuishi maisha feki. Nitajilazimisha tu nikute pale Mlimani City au sehemu za kifahari nikute na nimekaa pale, au nitajilazimisha, kumbe ndo 10,000 hiyo nilikuwa nayo. Nitajilazimisha nikute pale na kunywa kahawa, ili ukinikuta unasema ah, jamaa muziki umemtoa, lakini ukija nyumbani kwangu ndo utajua kabisa kwamba tunaigiza.
Okay.
Kwa sasa hayo maisha unakuta ana matarajio ya kufanikiwa sana, alafu spidi yake na uwekezaji, kwa sababu nini, investment na uwekezaji unakuwa ni mdogo, na watu wa kusupport pia wanakuwa hawapo. Kwa mwisho wa siku anaishia kukata tamaa.
Yeah, nimefurahi sana. Kwa hiyo vijana, hope so mmepata kitu hapa. Faking life is the most worst thing ambacho inabidi ukiepuke kwenye maisha bila shaka. Yeah, nimefika hapa bana, nimesikia na umesema kwanza management yako inasimamiwa na Apostle.
Yeah, prophet there.
Prophet, I mean. Wewe pia ni prophet?
Mimi ni mtoto wa prophet. Mimi ni mtoto wa kiroho wa prophet.
That means kwa hiyo mtoto wa prophet na wewe, that means una vitu vitu vile.
Sema mtoto wa nyoka ni nyoka, sawa, lakini mimi ni mwimbaji tu.
Okay. Lakini mtu akikupigia simu labda mtumishi, I need a prophecy in my life na nini.
Nitakachomwambia tu nitamwambia karibu kanisani.
Okay. Nikajua na wewe unahusika kwa namna moja ama nyingine.
Hapa nitamwambia karibu kanisani.
Okay, prophets sasa hivi ni wengi sana.
Yeah, ni kweli.
Speaking of prophets, sasa hivi kila mtu anaweza kumtabiria mtu maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Na pengine vijana wengi ama kizazi cha sasa kinapotosha sana na hawa ma prophets. Sio wazungumzii kwa ubaya, ila ni kutokana na wengi wao na shuhuda za wengine, naamini pia ushawahi kuzisikia. Kipi hasa ambacho wewe unaweza ukakiangalia na kujua kwamba huyu prophet ni sahihi, huyu prophet sio sahihi?
Okay, cha kwanza niseme manabii ni wachache. Cha kwanza niseme kwamba manabii ni wachache. Namaanisha ofisi ya kinabii. Ila wenye karama za unabii, kwa sababu ofisi na karama ni vitu viwili tofauti. So hawa wenye karama za unabii ndo hao ndo wanaozingua watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu karama ya unabii inakuja pale, unaweza ukawa uko mahali umesimama na mtu, alafu Mungu alitaka kuzungumza na huyo mtu, alafu katika wakati Mungu anazungumza naye yule mtu alikuwa msikii Mungu, alafu kwa bahati nzuri muda huo wewe ulikuwa ndio umetoka kwenye maombi, kwa hiyo roho yako iko very active. So Mungu akakutumia muda ule kuzungumza na yule mtu. Alipokutumia, hiyo tunaita ni karama ya unabii. So ulipozungumza na yule mtu, sasa mtu akitoka pale anaanza kujiita mimi ni nabii. Wewe sio nabii, ila ulitumiwa muda. Sasa kwa sababu akitoka hapo sasa, kwa sababu ameshajiita nabii, ataanza kuforce sasa kufanya yeye, ndio hapa mwisho wa siku naingia uongo na udanganyifu. Umeelewa? Lakini mwenye ofisi yake ya kinabii hao wako wachache. And wapo and kwenye nchi yetu na taifa letu wapo.
Okay, na manabii wengi sana na sijui ni system ilivyo, tunaamini sana katika miujiza. Clips ambazo zina trend sasa hivi, kuna moja ya nabii ambaye sijui ni nabii sijui ni mchungaji, ila miujiza wake akija akikuombea ana mpira, anakupiga chenga, ukianguka umepona. Nataka kujua wewe sasa kwako hiki kitu wewe unaweza ukaamini kitu kama hiki?
Swala la kusema naweza nikaamini au nisiamini, naweza nikaamini na naweza nisiamini pia.
Unaamini kwamba Mungu anaweza akapitisha miujiza kwa njia hiyo?
Ni kwa hivi, Mungu anaweza kutumia chochote. Umeelewa? Yaani Mungu akitaka kufanya anaweza kutumia chochote.
Hata mpira pia.
Umeelewa? Chochote anaweza kukitumia. Ndio maana anakutana na Musa. Musa anaanza kulia, wamekutana na bahari. Mungu anamwambia Musa, una nini? Ambia nina fimbo. Lakini sasa ikishafanyi hicho kitu kikianza kufanyika kama utaratibu au kama desturi, hapo ndo shida inapokuwa.
Kwamba anakitumia recent, yani anakuwa anakitumia sasa kila siku yani.
Yaani sasa ikisha kuwa desturi, yani ukikitumia kama desturi, sasa hiyo ni tatizo. Lakini sitaki kwenda ndani kwa sababu mimi sijui walipoitana na Mungu walizungumza nini na Mungu. Kwa hiyo siwezi naheshimu watumishi wa Mungu, naheshimu sana mafuta. Kwa hiyo siwezi kuwasema vibaya watumishi wa Mungu kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu.
Yeah. Sio kwa kusema vibaya, ilikuwa lengo la kujenga tu, sababu kuna hadi ile kuna clips nyingine za huko nje pia zilitembea zinaonekana
Umeona? Ila ndio nasema unajua kuna clip zingine ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna clip nyingi zilitembea sana na clip nyingi ni za Nigeria.
Nigeria.
Sasa kule Nigeria kuna watu wengi wapo hao wachekeshaji wengi sana wa Nigeria ndo wanaactigi hizo. Sasa watu wanazichukua na kuzisambaza wakiziandika kwa maana ya kanisa. Kwa mfano kama kuna clip moja ilisambaa ya a man of God anawaogesha watu kanisani kwenye mabeseni, watu wanaenda wanaogeshwa na nini. Yule ni mchekeshaji, sio mtumishi wa Mungu, wala hana hata kanisa.
Kwa hiyo pale alikuwa na ni kama kichekesho tu.
Yeah, alikuwa ana create kitu cha kuchekesha lakini akiwafundisha watu. So watu wakakichukua wakaanza kukisambaza, umeona, na kuanza kuwanemu kuwataja kwamba watumishi wa Mungu ndio wanafanya hivi.
Wakati ninafanya utafiti wangu nikaambiwa pia na nilisikia, sio vibaya kuliongelea sababu lishapita na tunaongelea tu kwa lengo la kujifunza. Nikiwa Mr. Kelvin bana, kuna kipindi ulipitia changamoto ya afya ya akili.
Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi.
Niliambiwa bwana ngombe Mr. Kelvin kuna kweli?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo aliniambia ameniingiza chaka hapa
Haijawahi kutokea changamoto ya akili.
ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Au zilikuwa ni stress au ukaitem kama ni changamoto ya afya ya akili?
Kwanza katika kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho mimi siruhusu ni stress. Yaani kwa nikiona wewe unaniletea stress na kuignore. Kwa sababu maisha yangu mimi sitaki stress. Yaani kwa nini nipate stress? Maisha ndo haya tunaishi hapa duniani, kwa nini unipe stress? Sitakagi chochote kinacho, mimi napenda raha. Kwa hiyo ma stress si hamna hiyo kitu.
Kitu gani ambacho kinakupa sana raha maishani mwako?
Mimi mziki.
Oh yeah.
Mziki kinanipa raha, lakini mimi napenda outing. Napenda sana kutoka outing kwenda kuenjoy mahali. Napenda hizo mambo.
Okay, sawa. Kosa gani ambalo unahisi ukifanyiwa na mwanamke ni ngumu sana kumsamehe?
Hakuna.
Kweli?
Haijawahi kutoka, kwa sababu kisha sema hili hapa akinitendea sitaweza kumsamehe, na maana huna roho ya kusamehe. Na kama huna roho ya kusamehe, huna haja ya kumwambia Mungu nisamehe. So mimi nimeruhusu kwamba chochote ambacho kinaonekana ni kibaya nikitafsiri kwamba ni kizuri, kwamba alikuwa na nia njema.
Kweli.
Kwani kwa mtu mwingine atasema yani mimi akinicheat sitaweza kumsamehe.
Hiyo ndo sababu kubwa sana ya baadhi ya ndoa zinavunjika kusema kweli.
Mimi
Wewe ikitokea mke wako akikucheat, unamsamehe
Kwa nini sisamehe?
na unasahau kabisa?
Unasamehe na unasahau.
I say.
Unasamehe na unasahau kwa sababu lazima ujiulize mpaka anaenda kuchiti, huo mlango nani aliufungua? Na maana kwa sehemu moja au nyingine wewe ulifungua mlango. Ila mara nyingi sana tunakimbiliaga kuona aliyefanya tatizo, aliyefanya kosa. Ila sisi ambao tunahisi tumefanyiwa kosa au hatuwezi kujitafakari muda huo kuangalia makosa yetu, kwamba katika hili inawezekana kuna namna mimi nimechangia.
Okay. Na tunaamini sisi ni binadamu wote duniani. Sawa. Binadamu kuna kukosea. Ikitokea labda umekorofishana na mkeo, hatuombi iwe hivyo, mkaachana, unaamini katika kuoa tena?
Yes.
Kweli?
Ndio. Kwa sababu Biblia inazungumza mpaka kifo kuwatenganisha, si ndio? Mpaka kifo kuwatenganisha, ili tafsiri pale ni kifo gani? Alisema ni kifo cha kaburi. Ni kwamba hata mahusiano ya kivu, yani hakuna upendo tena, hicho ni kifo. Tayari yes, hiyo ni death, ni kifo.
Yaani hapo upendo umekufa sasa.
Sasa ngoja nikwambie, Wakristo wengi wanakufa mapema na wanakufa katika unafiki na wanaikosa mbingu kwa sababu ya unafiki. Kwa nini? Kwa sababu anakaa yani ndani anateseka, ila anakaa tu, Biblia imesema tusiachane mpaka kifo kututenganisha.
Unahisi sababu hivyo labda ndo sababu mwanamke akiwa na uchungu ama stress analia. Mwanaume ni ngumu sana, mwanaume anakuwa na stress. Na unahisi labda saizi tumeona kuna matukio mengi ya wanaume wanajiua, wanafanyaje? Unahisi ni moja ya sababu pia?
Yes, kwa sababu wanaume wengi hatuna ujasiri wa kuzungumza mambo yanayotukabili. Kwa hiyo siwezi mimi nikatoka nina jambo langu, nikaja kwako da, mke wangu amenicheat bana. Umeona? Kwa hiyo sasa nikija kwa naogopa kwamba utaniambia wewe mke wako amekucheat, itakuwa una tatizo, wewe hauko vizuri wewe.
Hauko vizuri bwana.
Hauko
Kuna vitu vitu, kuna tu vitu vitu inabidi
So hayo yanatupelekea sa wanaume wengi tunakuwa na mavitu mengi. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wenyewe wakilipokea jambo, yani jambo likimuumiza, asipolia kama wewe ndo, kama hujamuumiza wewe, atakuja kulia kwa mpenzi wake au kwa mume wake. Kama mume wake au mpenzi wake ndo amemuumiza, ataenda kulia kwa mama yake au dada yake, au ataenda kulia kwa mtu, yani rafiki yake. Lazima aenda amueleze tu ili vitoke. Lakini sisi tunakaga navyo, tunasema kifua, mwanaume lazima uwe na kifua, lakini ndo kinawaua.
mwanaume lazima ujasiri.
Ndo kifua ndo kinawaua.
I said nimefurahi sana kusikia. Kwa hiyo mwisho wa siku kusamehe pia ni jambo la msingi sana kwenye maisha. Fine. Saizi tunaona kuna tuko kwa ajili ya kuelimisha watu pia. Tunaona saizi kuna wimbi la vijana wengi sana kulelewa na wamama. Unahisi kwa nini inatokea hivi sasa hivi? Kwa kizazi hiki sana sana sasa hivi. Na unamkuta kijana yuko very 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 comfortable.
Vijana wengi ni wavivu. Kwa sababu kubwa inayochangia ni uvivu. Uvivu wa kuthubutu Na uoga wa maisha. Kwa hiyo anachowaza tu ni kwamba ngoja nitafute mwanamke ambaye ameenda age, ambaye labda anafanya kazi
Ana crown yake fresh.
yake basi, kwa sababu anajua automatic yule nikimuoa yule, lile gari lazima atanipa.
Tutaendesha wote.
Automatic mwanamke atakuachia mwanaume. Kizazi hiki tumelelewa vibaya sana watoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tokea wengi wetu toka unakuwa mdogo mpaka anakuwa hajawahi kukaa na baba. Baba akamueleza mtoto wake wa kiume kwamba mtoto wa kiume anaishije. Kwa hiyo wengi tu akikaa, baba, baba amerudi kutoka kazini, baba baba baba, nenda kwa mamako. Kwa hiyo tokea akiwa mdogo mpaka anakuwa anajua mambo ya kike. Sasa imemjengea, ndio maana leo hapa nikikwambia mwanaume akija hapa akiwa anaongea na binti, mwanaume sasa hivi hawana ujasiri wa kumwangalia machoni hivi mwanamke. Anataongea dakika mbili ataangalia pembeni.
Hiyo inatokana na nini? Sababu pengine nahisi ujasiri kwa hiyo
Hawana ujasiri. Hajajengewa kiume. Kwa sababu gani? Mtoto wa kiume tokea anapokuwa mtoto wa kiume amedesigniwa hivi na Mungu, tokea anapozaliwa ndani yake kunakuwa na ile ujasiri wa kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Ndio maana utamuona tu hata movement zake pale ndani, unamuona namna anavyo operate. Umeona kama ni mtoto mdogo, dadake ni mkubwa, amesimama baba na kijana mwingine, utashangaa tu namna anavyo kumlinda dadake. Umeona? Sasa hiyo lazima mtoto wa kiume tokea akiwa mdogo ajengewe ujasiri kwamba wewe ni simba. Wewe umeumbwa kuwa mwanaume. Mwanaume anaishi hivi na hivi na hivi. Mwanaume hayuko hivyo. Sasa wengi hatujajengewa ujasiri. Kwa mwisho wa siku hawezi, yani sasa hivi hawezi. Kwa hiyo atatafuta mbinu nyingi sana za kumnani huyo kumtongoza huyo binti.
ila sio kumwangalia machoni.
Lakini hivi asimame hivi. Kwa sababu zamani ilikuwa mwanaume ndo anaongea hivi, alafu mwanamke ndo anaangalia chini atakatakata vijani nini nini. Lakini sasa hivi mwanaume ndo anashika manyasi.
Yeah, kuna ndugu yangu anaitwa Jafet bana, akiongea na mwanamke yani chochote kilichopo mbele yake yeye atakishika, atafanya. Ah, jamani.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mwanaume ndo anayeng'ata majani. Ana ujasiri. Umeelewa? Ana ujasiri. Ndio maana ukiangalia sasa hivi hata wengi wanaotunza familia ni wanawake, sio wanaume. Kwa nini? Mwanaume mazingira, kuna mambo mengi. Sasa hivi mazingira pia ya ulimwengu yanamfanya mwanaume aonekane sio kitu. Ndio maana ili wanaume sasa hivi wanafundishana sasa, ili na wewe sasa uanze kupata nafasi kwenye jamii, inabidi naye ajifanye kuwa mwanamke, ajigeuze kuwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu unaona kila kitu sasa kimemfavor, kimemwelekea mwanamke. Wanaume hawana ujasiri tena
Na hivi ndo ukishabadilisha jinsia sasa ndo ujasiri unapotea kabisa bila shaka.
kabisa, lakini ana uhakika kwamba atatunzwa kwa sababu ameshakuwa mwanamke.
Urahisi wa maisha kule kule.
Atatunzwa.
Ushaipigwa na maisha nayo ukatamani hata siku moja labda ungelelewa?
Haijawahi kutoka. Mimi nitamani kulelewa. Mimi kwanza nimeanza kujitegemea na miaka 8. Miaka 8 najitegemea, nijue nivae nini, nile nini. Nilikuwa natoka mjini, nilikuwa nakaa mjini, naenda asubuhi, naenda vijijini na jembe langu, naenda kulima vibarua nipate hela, nalima kwa mpaka jioni.
Kipindiko baba na mama?
Hawapo. Mimi mamangu amefariki nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo sana. Sababu babangu na mamangu waliachana mimi nikiwa natambaa. Umeona? So mamangu amefariki. Sasa unamlilia nani? Nabii nipambane. Kwa naenda asubuhi nalima asubuhi mpaka jioni napewa shilingi 1000. Hiyo ndo naenda nile. Baadaye nikapiga kazi mpaka nikapata mtaji wa shilingi 1000, nikaanza kuuza, nikaanzisha mtaji wa karanga, nikaanza kuuza karanga.
Za 1000, kipindiko 1000 ni kubwa sana eh? Kipindiko karanga zilikuwa sio shilingi 20 20, shilingi 10 10 hivi.
Nilikuwa nauza kijiko, so unauza kwa kijiko.
Kijiko shilingi 10.
Kwa kijiko shilingi 10.
Kwa hiyo ukizungumzia mpaka uje upate shilingi 100 niuze.
Mpaka uje upate 100, na nilikuwa nikinunua karanga za 1000, nikiuza napata faida 100.
Yaani inakuwa 1100.
Kwa hiyo 100 ndo nakula. Afu 1000 naenda kununua tena.
Kwa hiyo ukijiloga ujifanye una overexceed umekula mtaji mzee.
Umekula mtaji, umeisha. Umeelewa? Kwa nikafanya mpaka nikafikisha mtaji wa 5000.
Nilipofikisha mtaji wa 5,000 nikaanza kutengeneza zile wanaita rambaramba. Ndo nikaanza kuuza rambaramba.
Bana, kumbe hii ni kweli, sio sababu my inspirational speaker wamekuwa tudanganya sana. Wanasema wameanza na nyanya tatu kuuza Marekani, sasa hizo wana, kumbe it real happens in life saa nyingine.
Ni ukweli kwa sababu inategemea sasa, ndio hivyo nasema sasa juhudi na kuthubutu na kutokata tamaa. Kwa sababu wakati unapambana ukitaka kuishi, ndio hiyo kwanza kuishi maisha fake, yaani unataka kuishi maisha ambayo sio yako. Wewe unapata 50,000 unaitumia 50,000 yote, alafu unategemea uje utajirika, haiwezekani. Lakini kwa sababu unataka kuishi maisha ya kuigiza, ukipata 50,000 utaitumia 50,000 yote kwa sababu unataka kuigiza. Lakini mimi leo hapa nikipata 100,000 nikiitumia yote 100,000 ni kwa sababu najua 100,000 naingizaje. Sasa usiniige mimi, kwa sababu mimi ukinikuta Mlimani City nakula hiyo hela niliyoitumia pale, nikitoka pale najua ile hela inarudije. Sasa wewe na wewe, nimemwona Weber Mlimani City, ngoja na mimi nikale. Unaenda kula pale, kutoka hapo maisha yako yataendelea kuwa magumu.
Haya bana, vijana, hope so kuna kitu ambacho mmejifunza. Saving pia ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwenye maisha.
Sana.
Kwa unajiwekea utaratibu, unaweza ukasave shilingi ngapi labda kwa mwezi na nini na nini, au inatokeaga tu automatically unajikuta umesave?
Mimi pamoja kwamba namtumikia Mungu kwenye mziki, lakini mimi nafanya biashara pia.
Biashara gani?
So hiyo sasa ni
Sasa si watumishi wa Mungu wajue, sababu ujue wanasema branding, njia moja ya kujibrand pamoja na jina.
mimi nafanya pia biashara, kwa hiyo nje na huduma ya mziki nafanya biashara.
Yaani leo
Kwa hiyo nafanya biashara ya mziki, lakini pia nafanya biashara zingine.
okay, project mpya tumeona ishatoka sasa.
Yes.
Kwa lengo la wapenzi watazamaji na fans wako wa gospel na fans wa gospel Tanzania and outside the country, tutegemee nini kutoka sasa kwa Weber?
Wategemee mambo makubwa. Kuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Tumeachia hii project, lakini leo ni Ijumaa, next week naingia tena location kwa ajili ya kazi nyingine ambayo inakuja ndani ya hizi wiki mbili na release back to back.
Back to back mzee.
Lakini wategemee mwezi wa 7 naachilia album ambayo ni full video and audio, naachilia album mwezi wa 7 na kuna mambo makubwa mengi. Kwa hiyo wakae tu kufuatilia account yangu ya Instagram Kelvin Weber The Voice of Africa, lakini wafuatilie pia page yetu ya Pioneer House of Music, lakini pia waingie YouTube kwa ajili ya kusubscribe pale, bonyeza ile kengele pale notification kwa ajili ya kupata taarifa nyingi, lakini kwa ajili ya kazi nyingi ambazo zinakuja.
I said. Okay.
Yes.
Na kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Kelvin Weber. Utajuaje kama ni Kelvin Weber? Hebu tupe kile kionjo kidogo kabisa cha wimbo wako ambao umeweza kurelease hivi leo. Karibu sana. Shika na mic kabisa.
Asante sana. Nataka niwe, nataka niwe, niwe kama wewe, nitembee na wewe, nionge, nionge, nionge kama wewe, ili niwe kama wewe, vile ulivyo nami ninaomba niwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Vile ulivyo nami ninaomba niwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Bana, kila mtu na talanta yake ama kipaji chake. Hivi na kuna darasa maalum la kujifunzia hizi skills, naona unapanda sana na kushuka. Yes, bana, special thanks alikuwa Kelvin Weber. Hope so umejifunza vitu vichache kadha wa kadha, umeviokota vya kuondoka navyo. Right, usisite kusubscribe kwenye YouTube account yetu inafahamika kama Pazia TV, lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na mtandao wetu wa YouTube Pongezi za dhati kwa kwamba umezidi kutune in na kufuatilia Pazia TV. Kama hujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, YouTube, tunapatikana kama Pazia TV. Mimi naitwa Peter Sawe, Instagram unanipata kama MC Peter Sawe, Facebook MC Peter Sawe, pamoja na TikTok unanipata kama MC Peter Sawe, bila kusahau Twitter ni MC Peter Sawe. Nyuma ya kamera alikuwa Msomali Kid. We out yo till wakati ujao.